Ila Simba ya mwaka huu moto mpaka naiogopa. Pale ndani kuna mtu anakimbia kaa kiberenge, utafikiri treni ya umeme ya Samia Suluhu. Hatari. Naonea huruma mimi mwaka huu Yanga. Yanga mtapata tabu sana mwaka huu. Kuna watu wanasema du, kumbe Dr. Simba. Bwana tusidanganyane. Shehe hakai mbinguni, shehe anakaa duniani na vya dunia anavipenda. Sije mkadanganyana, hata shehe naye anapenda mpira. Sasa shehe nipende nini? Nimpende ibilisi? Ala, acha mambo yako. Mpira nao na burudani yake, kuna vitu vinaondoka kichwani. Simba inashinda.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Dua zinajibu. Na hakuna wakati nilikuwa na maisha ya raha na baraka kuliko baada ya kufanyiwa operation. Niliteseka kama siku 14 tu zile za shida za maradhi yalipandana, mara malaria, mara hiki. Nilipotoka pale afya ilirudi kuwa nzuri, ile naanza kuchechemea na mkongojo. Simu ya kwanza nimepigiwa na rafiki zangu wanatoka nchi za Emirates, wakanitumia milioni 80. Milioni ngapi Waislamu? 80. Yani walinitumia milioni 80. Sijakaa vizuri, rafiki zangu wa Kenya 56 milioni. Ngapi hizo? Ngapi hizo? Nikasema yeye Mungu kweli fundi. Yaani naumwa na hela zinakuja. Sasa mimi mlevi wa magari, nikaenda kununua benzi. Potelea mbali. Lakini nikaenda kununua gari. Mimi napenda sana magari. Mimi napenda vitu vitano: kuvaa vizuri, kula vizuri, mke mzuri, gari nzuri, nyumba nzuri. Hivyo vitu ninapenda. Sasa utajiuliza swali. Sasa unapenda wake wazuri, wabaya nao si wataolewa na wabaya wenzao? Kwani lazima wazuri wawe wazuri? Mimi mwenyewe mbaya, nioe tena mbaya wa kazi gani? Wewe ushawahi kusikia wapi gari bovu linasukumwa na bovu jenzie? Bovu linasukumwa na zuri. Mimi mwenyewe sura kaa kiatu. Niache kuchukua chombo mie, nianze kuchukua tena, tunagengezana tukitazamana ndani utafikiri tunataka kupigana ngumi ya nini? Na kuoa mke mzuri sunna. Kuna watu wanasikitika, sema huyu dokta huyu. Kuoa mke mzuri sunna. Alafu mzuri ni yule uliomchagua wewe. Hata wewe mzuri pia, si mmeo kakuchagua. Tunachotiana uchaguzi tu. Huyu anapenda ndizi, huyu anapenda wali. Wewe unafikiri Bukoba ukipika wali wiki nzima watu watakuelewa? Watu Bukoba kuna mtu upike wali wiki nzima Bukoba kuna mtu anakuelewa? Ah, jamani wewe mtu wa Bukoba, kuna mtu atakuelewa kula wali wiki nzima Bukoba? Mnapenda nini? Ndizi. Lakini peleka ndizi kule Rufiji, ni chakula kinaliwa tena mwezi wa Ramadhani. Ukimlisha ndizi mdengereko saa 4 asubuhi, huyu dada yangu aliyetoka hapa RPC huyu, umpikie ndizi saa 8 mchana, hali sio chakula chetu. Lakini Wasukuma, mpelekee ndizi au mpelekee huo wali, vyote takataka, anataka maugali. Yaani hata ukienda kama mgeni, ukipikiwa wali unakuwa wa kupangusa tumbo, baadaye linakuja dude moja la maana na nyama. Wewe ukikaa kule, mimi nikikaa huku, tukipeana mkono tunaugusa, huo lazima ukatike. Sasa ule wako ule kidogo, afu unataka mchumba uoi. Mwanamume asiyekula sana kwa Wasukuma haoi. Mimi nishakosa mke kwa Wasukuma, nisivyopenda kula hivi. Yaani katika vitu mi kwangu adhabu kula. Yaani mimi naweza kula mara moja nisile tena, nikasahau kama kuna kula. Leo hivi leo nilikunywa chai. Leo nilikunywa. Nilikunywa chai na chapati moja. Nilikuwa na nini? Chapati moja na nini? Nishakumbuka. Supu ya mbuzi. Ndio nimekula asubuhi. Sijala tena mpaka saa hizi. Na ukiniuliza kwa nini sijala, sina sababu. Dola 200 mfukoni nazo, pesa za Kenya na shilingi 40,000 na pesa za Tanzania karibu 400,000, lakini sijala tu. Sababu gani usiniulize, ila sijala. Mikula kwangu sio lazima. Nikipiga ndefu ni kila asubuhi naweza kupiga ndefu mpaka usiku. Za jana, leo no, leo asubuhi nilikuwa namhadithia mtu mmoja, sasa hii nakula hapa inawezekana ndo inatoka mpaka jioni.
Yule jamaa akasema, unajua wewe dokta ndio maana uzeeki. Wewe kula kwako kuna aina yake sana. Wewe ndio maana uzeeki. Eti mimi sizeeki. Umri huu bado sizeeki, si uongo. Na binti mkubwa yule pale watu wanaleta posa bado mnasema sizeeki kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani ni moja kati ya vitabu vyenye maajabu makubwa sana. Na leo nilitaka nizungumze sura ya 16. Lakini kabla ya hapo nilipanga kuzungumza Suratul Fatiha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitengeneza ina aya 7. Na Qur'ani Suratul Fatiha yenyewe yote imegawanywa kwa kigawe cha namba 7. Suratul Fatiha yote imegawanywa kwa namba 7. Angalia Mwenyezi Mungu alivyofundi. Suratul Fatiha ama Alhamdu ina maneno, ina herufi 143. Herufi zote zinazotengeneza Suratul Fatiha ni 143. Na Suratul Fatiha imetengenezwa katika mfumo wa namba 7, ndio maana ina aya 7. Na aya zake zote na maneno yake yote katika sentensi yameishia na moja kati ya herufi mbili, ima mim au nuni, yani n au m, m na n. Bismillahir Rahmanir Rahim, mim yo m. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nuni yo. Zote zimeishia na mim au nuni. Na angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, herufi ya nuni na mim katika lugha ya Kiarabu, mimi ni 44 na nuni ni 45. Amini 24, nuni ni ya 20, mim ni ya 24 na nuni ni ya 25. 25 na 24 ukiziongeza zinakuwa ngapi? 25 ongeza 24. Hivi huku mathematics yako una ya Rabbi. 49 ukigawa kwa 7 inaingia mara ngapi? Inaingia mara ngapi? Mara 7. 7 mara 7 49. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Lakini Qur'ani hii ukiangalia ile Suratul Fatiha imetengenezwa na herufi 21 tu miongoni mwa zile herufi 25 alfabeti za Kiarabu 28. Alfabeti za Kiarabu ziko 28. Katika zile 28 alfabeti 21 ndio zimetengeneza Alhamdu, Suratul Fatiha, ambayo 21 ukigawa kwa 7 inaingia mara ngapi? Mara tatu bila kubaki chochote. Haya ni maneno ya Mungu kweli, ujue hakuna binadamu anaweza kupanga hivyo. Hakuna binadamu anaweza kupanga hivyo. Ndugu zangu, na katika herufi 28 ukitoa 21 zinabakia ngapi? Zinabakia tena 7. Kwa hiyo 21 kigawe cha tatu zimetumika kugawanya namba Suratul Fatiha, na herufi 7 ambazo hazikutumika zimebakia hazikutumika katika Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha ni ponyo, ndio sura inatibu ugonjwa wowote na tatizo lolote, isipokuwa huwe huna elimu. Ndio maana nikasema ukisimama usiku ukisali utasoma Suratul Fatiha 40 na ngapi? 41 kwa tatizo lolote. Yaani hii dua niliyokufundisha leo, hata kama mume mlevi, mume mzinifu, mke hatulii, mtoto mshenzi mshenzi, wallahi fanya dua hii, hutamaliza siku 7 Mungu ataleta majibu. Na kama ukiweza siku 40 umemaliza kazi. Huyo mtu umemfukia kwenye shimo. Lakini hizo 7 zilizoachwa, hizo herufi 7 zikiandikwa hizo, alafu zikaandikwa dua ya kuangamiza, hutoki. Ndio maana wazee wa zamani ilikuwa ukienda kuiba msikitini, wazee tutasoma kunuti ahlal badri, tuna maneno yetu tunasomaga, wanatangaza siku 7. Acheni siku 7 wewe hujarudisha. Wakisoma chizi barabarani makopo. Mizinga iko katika Uislamu. Adui anaangamizwa, mwema anapandishwa ndani ya Uislamu. Ndugu zangu, baada ya maelezo yangu haya, muda umekwenda sana na vijana wetu wamekuja kuomba dua na haki yetu sisi kuwapatia dua. Lakini kabla hatujaingia kwenye dua, ningeomba leo tutakuwa na huduma ya vipimo. Tunayo mashine ya kufanya check up ambayo inafanya full body check up katika mwili wako.
Tutakupima yafuatayo. Kwanza tutapima mifumo yako yote ya mwili: mfumo wa uzazi, mfumo wa fahamu, mfumo wa mkojo, mfumo wa damu, mfumo wa hewa, mfumo wa mifupa. Kila kinachoitwa mfumo kitapimwa. Mashine hii ina uwezo wa kupima hata kama utakuwa hujajieleza unaumwa nini. Yaani wewe ukija kwenye ofisi yetu sisi usiseme unaumwa nini, taja jina lako na umri wako wa kuzaliwa, kesi imeisha. Nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo tuna mashine moja muhimu sana ya vipimo na tutaitoa hapa kwa vipimo. Lakini kabla ya hayo, vijana wetu wanatakiwa warudi shuleni, ndivyo eh? Kwa hiyo inabidi tuwafanyie kwanza. Inshallah. Niwaombe sasa. Ila Simba ya mwaka huu moto mpaka naiogopa. Pale ndani kuna mtu anakimbia kaa kiberenge, utafikiri treni ya umeme ya Samia Suluhu. Hatari. Nawaonea huruma mimi mwaka huu Yanga. Yanga mtapata tabu sana mwaka huu. Kuna watu wanasema du, kumbe Dr. Simba. Bwana, tusidanganyane. Shehe akai mbinguni, shehe nakaa duniani na vya dunia anavipenda. Sije mkadanganyana, hata shehe naye anapenda mpira. Sasa shehe nipende nini? Nimpende Ibilisi? Ala, acha mambo yako. Mpira nao na burudani yake, kuna vitu vinaondoka kichwani. Kwa hiyo kesho dabi ya Kariakoo. Alafu mimi kama mtabiri, kesho Simba inashinda. Imeenda hiyo tena, haina maswali. Simba kesho inashinda. Inashinda ngapi sisemi, lakini itashinda. Tuseme inshallah. Katika dabi ya kwanza Yanga watakaa kesho. Na mimi nakwambia sifa ya kushinda Simba kesho iko hivi. Kesho ni tarehe ngapi? Kesho tarehe ngapi? Sasa nataka nikwambieni kwenye vigawe vya Yanga na Simba katika hesabu ya tarehe 8, ukipiga hesabu Simba ndo anamfunga Yanga. Unajua mimi mzee wa shikeli, sasa sitaki kupiga ramli hapa, msije mkasema oh kapiga ramli. Ila kuna watu wasema hamna hiyo. Kuna mtu alikuwa ananipenda nilivyosema Simba kuanzia sasa wasinipendi mzee. Wanangu nipendeni tu huu mpira, msininunie. Basi napenda Yanga. Ai, kuna mtu kanikazia macho kata kunimeza. Ngwanuke, tafadhali njoo kusanye bahasha na maelekezo ya bahasha. Watu wote ambao bahasha zenu mmerudisha, kuna zawadi naiandaa ya maji ya kombe maalum la dua na mtapewa bure. Sasa tutakupataje namba yako ya simu na hiyo karatasi yako uliyoiweka? Kuna dua maalum mtapewa bure, maji ya dua maalum mtapewa bure wote mtakaoshiriki, na utakuja kuona maajabu ya zawadi hii inshallah.